Tuko Nyakasangwe kwa ajili ya migogoro, tumekaa tumejadili siku hiyo, tumekubaliana leo kuanzia saa 2 tuko huku. Sasa hivi saa 5 na kwenda hawajafika. Wanajua eneo wanaotakiwa kuwepo. Ikifika saa 5 kamili na watia ndani. Aliyepanga ratiba leo ni nani? Afisa Wambura. Chukua tia ndani hapo. Wananchi, kesho tutakuja tuanze zoezi upya. Sawa. Chukua tia ndani. Hatuwezi kuwa na ujinga wa namna hii. Unapanga ratiba, mimi nitangulia kufika. RPC kamata, weka ndani. Hauwezi kupanga ratiba mwenyewe alafu huwezi kuitekeleza. Hakuna mtu muda wa kucheza upo sasa hivi. Wananchi hao wanahangaika, mwaka jana wamekufa kwa sababu ya migogoro hii. Kamata hao watu, weka ndani. Watatoka kwa idhini yangu. Wananchi, mwenyekiti, waambie wananchi wako, mkuu wa wilaya naomba radhi. Kesho asubuhi tutakuja saa 2 na kazi itafanyika.
Tatizo ni mgogoro wa ardhi ambao unahusisha wakazi na watu wanaojiita wenye mashamba. Leo mkuu wa wilaya alikuja kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ameahirisha hadi kesho, na sisi tunatii mamlaka yake.
Na maofisa wa ardhi kuwekwa ndani.
Ninafurahi sana tena, watie ndani wasitoke kabisa, kwa sababu hao ndio sababu ya mgogoro. Wao ndio sababu ya mgogoro.
Asante.
Tukio hili kwanza ni la kuaibisha kwa sababu maafisa wa manispaa Kinondoni tendo lilifanya ni la aibu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hawezi kufika eneo husika, wao hawajafika. Hivyo basi tendo la Mheshimiwa DC kuachia ndani ni jambo la kishujaa. Nami nampongeza sana kwa sababu wao ndio vyanzo vya migogoro.
Mgogoro huu mwaka jana wamekufa watu si chini ya 7. Na inawezekana baadhi ya watumishi wa manispaa wanahusika kwenye sehemu hii ya migogoro. Tunahangaika kutafuta suluhu kwa njia ya amani, bado watu wanaleta mchezo. Ratiba tumepanga wote, tena wenyewe wamegawa na ratiba. Saa 5 hii kazi itakiwa kwanza saa 2, saa 5 mtu ndo anakuja. Mkuu wa wilaya yuko site, wewe haupo, saa 5 unakuja. Lengo lao ni nini? Na wakuja hapa watengeneze visingizio, mwisho wa siku kazi. Sasa hapa nidhamu lazima irejee kazini.
Na umewasubiri kama dakika ngapi?
Ni zaidi ya masaa 2, kwa sababu ratiba ya kwanza saa 2 watu wanafika saa 5, maana yake ni masaa 3.
Sawa. Kwa hiyo ziara hii itaendelea lini?
Ziara hii itaendelea kesho, watapanga watu wengine, hao wana kazi ya kujibu kwa mujibu wa majukumu yao na nidhamu ya utumishi wa kazi.
Ndio. Na adhabu kama hizi ni kwa hawa tu au kwa watu?
Yoyote yule atakayeleta mchezo hafanyi kazi kwa wakati na ana nafasi ya kufanya hivyo. Tena hasa kazi inayopelekea kupoteza uhai wa Watanzania, wewe unacheza nayo, hatua ni ile ile.